Mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo na mzee Kilinge hapa, nimevamia kwenye kilinge chake, wala siogopi wala sitetemeki kwa kuwa kanivalia miwani hapa. Nataka niambie kitu kimoja kinachotakikana tu, ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ni kusubscribe na kulike na kucomment ili upate madini kutoka kwa mzee wa Kilinge. Yupo hapa ameenea kama unavyomuona, kavaa tinted hapa, jeuri ya kusikia tu bwana, leo kesho watafanya homework, yaani sio kumaliza ligi madam wamekabidhiwa kombe. Hii jeuri hii ya kuniambia anafanya homework ya kwenda kuchukua kombe Zanzibar, sijapata kusikia. Kikubwa subscribe, comment na kulike ili mpate mzee wa Kilinge na vitu vyote anavyovitoa hapa hivi. Mzee wa Kilinge, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Vipi habari ya hapa ulipo?
Kwanza mwandishi, umenichekesha jambo moja hapo, unaniacha hoi. Umeniambia nimekuvalia nini?
Miwani na sijui jeuri umeipata wapi, au ndio hiyo homework unaifanya ya kwenda kuchukua kombe kwa Zanzibar?
Ah, yani sitaki ujirani, ndio maana nimevaa mawani haya.
Eh bwana we.
Sitaki ujirani.
Eh?
Sitaki ujirani.
Hata kwangu mimi nivamie kwenye kilinge chako unajua.
Ah, hata wewe mimi unanivamia tu, unanipigiaga simu sana mara nyingi, lakini sitaki ujirani.
Ndugu watazamaji, hapo unavyoona hivi tunabishana, lakini naogopa kutokana hapa ameshaenea.
Umeelewa? Ah, mimi sitaki ujirani, ndio maana naona wakati mwingine ukinipigia simu uko wapi, yani inakuwa ile sitaki ujirani na watu, kwa zoea sana watu.
Sasa mimi ndo nalazimisha, lakini sikuogopi kutokana na hivi wewe mzee Kilinge, navamia kambini sasa kama kawaida.
Unaona? Sawa, lakini
Ili ndugu watazamaji wa Rama White waangalie vitu ambavyo unavyo.
sawa. Sasa narudi katika pointi yako ambao mimi nimevaa mawani kwa sababu sitaki yani hata kuona madunduka kisura.
Ehe.
Sawa? Sitaki kuona midunduka kisura. Na ndio maana nimevaa nini? Mawani. Sitaki madunduka. Sasa tunarudi katika pointi yako ambao jambo ambao leo unauliza kuhusu nasikia kesho yale mazoezi. Umeelewa?
Kwa nini mazoezi? Wakati ligi inaendelea ya mwisho hiyo.
Ah, si ndio nasema kwanza ulichosikia?
Ndio?
Si ndio?
Ndio.
Sawa. Yale ni homework. Tunafanya homework tu ya kawaida. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, ni mazoezi kupasha misuli moto na kuiweka sawa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ila kwamba mazoezi yale yatakuwa makali, inabidi mashabiki, wanachama, wapenzi, twendeni uwanjani tukalaiki timu yetu, tuzidi kuiona timu yetu kwa mara ya mwisho, sababu inaenda Zanzibar tena. Kuna baadhi wengine itakuwa hawaendi, kuna wengine tutaenda. Sawa? Maana yake sasa wale wasioenda twende tukajae pale kwa nani Chamazi, tukajae Chamazi pale tuilike timu yetu, yani tusupport timu yetu na tuone Aziz Ki anakofunga magoli 22.
Una hakika Aziz Ki atatupia?
Anafika magoli 22 au 20.
Unasema?
22 au 20 au 21 hapa.
Na hifadhi hiyo mzee Kilinge.
Wewe hifadhi alafu utanitafuta. Hifadhi alafu utanitafuta. Umeelewa vizuri?
Wanakusikiliza hiyo watazamaji wa Rama White TV.
Hifadhi alafu utanitafuta. Umeelewa vizuri? Mimi nimekuambia kiatu kile, yule mwendazimu atabeba kiatu labda cha nini? Cha ulojo. Sio kile kiatu ambacho kama hiki.
Mwendawazimu ni nani tena?
Yule mpuuzi umjui?
Nakusikiliza hapo mzee Kilinge.
Yule mtoto mwanga mwanga umjui? Yule Fei umjui?
Ah, Feitoto.
Ndo atabeba, yani atabeba kiatu cha ulojo, sio kiatu cha nani? Cha dhahabu. Abebi.
Hiyo jeuri unaipata wapi mzee Kilinge?
Yani chukua maneno yangu. Chukua maneno yangu, chukua maneno yangu. Mimi sio chakafuka roho kwa mtindo huo. Yani sio kwa kama kitu kimoja, yani kama mbwai mbwai. Umeelewa? Yani kama mbwai mbwai. Mimi nakwambia mwandishi, ninachokuambia. Yani kama mbwai hii tutatoa na roho kweli kuanzia leo. Yani kuanzia leo tutatoa na roho kweli katika hiyo mechi ya kesho. Tutatoa na roho kweli yani mpaka Aziz Ki achukue kiatu. Kwa sababu wao wanawapa hela timu pinzani kila yani Aziz Ki atembe na watu watatu. Sisi tunajua hayo. Umeelewa vizuri? Wanawapa hela timu pinzani, Aziz Ki atembe na watu watatu, wamepungua wawe wawili, ngadu kwa ngadu.
Kwa nini unasema hivyo mzee Kilinge? Umeona nini?
Unaona bana? Mimi ndo ninajua, mimi si ndo, wewe si ndo umenioji. Wewe si ndo umenioji. Umeelewa? Wewe si ndo umenioji. Au umemoji nani? Sio umenioji mimi.
Hiyo nataka nijue sababu.
Sawa. Ndo ninakupa hizo. Sawa, wewe si ulikuwa hujui. Sasa ndo nakwambia. Sawa. Yaani wale timu pinzani wanapewa chachu yani ya kupandishwa mzuka ule. Alafu yani iladi tu Aziz Ki asifanye chochote. Umeelewa? Sio kwamba hawezi kumkaba. Kwanza mtu hapa aelewe. Sio kwamba hawezi kumkaba.
Nina swali.
Lakini swali lako lipi?
Timing sasa watakaocheza kwa ubora ambako hiyo kesho hiyo wameokoje. Ukikuta ameumia kwa sababu anataka kugombania kiatu afu akakosa mechi ya Zanzibar.
Iko wapi? Sisi aliumia Pacome baba Champion League na afu mpira kombe uishe. Wewe nani wale ondazimu wale Masandawana. Umeelewa vizuri? Aliumia Pacome na yao yao. Alafu Mkuda kaka katikati. Alafu mpira kombe uishe na goli akatudhulumu. Akaja rais wa CAF hapa naombea ombea wake Kwa kuwa anakaribishwa Tanzania ndio akaanza kusifia lile ilikuwepo goli, mpira fair, sijui nini kufanyeje. Sasa ndio inatusaidia nini? Yaani wewe kutusifia sasa hivi, kuthibitisha sasa hivi goli ndio inatusaidia kitu gani? Umeshatuumiza sisi, inatusaidia nini? Upuuzi tu. Umeelewa vizuri? Sasa wewe ukija kusema kwamba hakiumia, kwanza wewe yani mwandishi, kwanza neno la kuumia liondoe kwanza.
Nimekuelewa.
Sawa, najua yule mwanadamu, lakini hebu liondoe kwanza. Sawa. Sasa unapokuja kusema kitu, kusema kwamba labda kitu kimoja unaona kusema Aziz Ki akiumia, Aziz Ki tunajua atakupo fiti, tunajua tumechakesha sasa, na alafu ndio atafunga na tutapata tu magoli, na Aziz Ki anapata magoli mengi, atapata chini ya yani zaidi ya mawili, atafunga zaidi ya mawili. Mimi nakwambia, yani hii mkesha huu tumekesha jana kwa pati juzi kwa mga jana, leo watu tunakesha sasa kwa sababu Aziz Ki apate ufungaji bora.
Unasemaje mzee Kilinge?
Leo watu tunakesha kwa sababu Aziz Ki apate ufungaji bora. Mimi ndo nakwambia hivyo. Tunakesha leo, yani iwe mbwai iwe nini iwe nini, tunakesha.
Baada ya mkesha wa kupokea kombe, mkesha wa kupiga paredi, ni mkesha sasa wa Aziz Ki.
Ndio nakwambia hivyo. Yaani sasa hivi tuna mikesha miwili.
Naiweka hii.
Juzi kwa mkia jana na leo tunakesha kwa ajili ya Aziz Ki tu, achukue kiatu kesho. Umeelewa vizuri? Yaani habari ndio hiyo. Sasa ukizungumza mechi ile kesho ile, yani kama bonanza. Umeelewa vizuri? Kama bonanza. Sisi tunajua kama bonanza, lakini wale Prison watakuja kivingine kwa sababu Aziz Ki asifunge nini? Asifunge magoli. Alafu wale Geita watataka hata kama watafungwa moja, lakini bora wafungwe na face. Sisi tunajua mpango wao. Umeelewa vizuri eh? Sasa iko kitu sisi tunakitengeneza na sisi wana wadau, wanachama, mashabiki hatukubali. Kuna watu wametengenezwa ili wampiganie Fei, ili kwa sababu ya nini? Ya mzawa achukue kombe nani? Mzawa. Unaona bana? Achukue kombe mzawa. Sasa kama achukue kombe mzawa, sisi hatuangalii uzawa, tunaangalia brandi yetu ya Yanga Africa. Nani awe mfungaji bora kwetu sisi, atoke kwetu sisi, sio atoke kule. Kombe tubebe sisi, alafu mfungaji bora atoke kule. Ah, ndazimu. Yaani haiwezekani hiyo. Yaani hiyo haiwezekani.
Kwa nini?
Na haiwezekani. Mimi ndo nakwambia Mzee Kilinge, mimi nimeshakwambia haiwezekani.
Tudhihirishie mzee Kilinge hapo watu wajue kwamba kwa nini haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi nakwambia hilo haiwezekani. Aziz Ki anaibuka kuwa mfungaji bora. Chukua maneno yangu yatunze tu kwenye clip. Yaani mimi Mzee Kilinge, mimi si babaishi.
Kama ikija kitokee mzee Kilinge ndo Aziz Ki kakosa kiatu.
Ikitokea kivipi? Yaani ikitokea wewe ndo unapanga, ikitokea nani?
Yaani mpira unavyokuwa, sababu mnapocheza kwa wakati mmoja na ni muda mmoja, Aziz Ki akawa hajascore goli.
Labda itoke garika Mwenyezi Mungu tu mwenyewe.
Alafu
Labda hilo sasa garika ya Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu ndo muweza. Lakini kwa akili ya hawa kunguni hawa wanadamu hawa, sisi tumeshafunika. Yaani hawatoboi, hatoboi. Hatoboi, mimi nakwambia Aziz Ki anakuwa mfungaji bora wa Tanzania, top scorer Aziz Ki. Yaani ndo nimekuambia labda itokee garika ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ndo tunguliza kogoyo za uchawi uchawi mwandishi umekuja nazo hapa. Umeelewa vizuri? Aziz Ki azipate magoli, kesho anapata magoli.
ushaniumbua tena, mimi natunguli tena.
Ah, ndo nakwambia.
Mzee Kilinge, mbona unakuwa mgomvi?
Ah, sio mgomvi, mimi nakwambia kwa sababu ninaona hata sikuelewelewe maswali yako nini ulizouliza.
Ndugu watazamaji wa Rama White TV, hapa tena pameshachafuka hapa.
Unaona bana? Sikuelewele. Ah, sikuelewe.
Pamechafuka hapa.
Ah, nisikilize, sikuelewe.
Ila sasa kwa kuwa na mudu na namuweza, mimi tunguli sina.
Hebu nisikilize. Nisikilize nikwambie. Ah, sawa. Wewe uwe yani wewe unasema tunguli una sababu ninaona unakuja ile unauliza maswali ambayo yani kama yani Aziz Ki yani unataka kama asifunge funge vile, si ndio? Au wewe unataka nani awe mfungaji bora? Amake wewe Mtanzania na hizi. Unasema utagombea Fei ndo awe mfungaji bora. Sasa hachukui kiatu. Mimi Mzee Kilinge shosema hapa. Hachukui kiatu. Sasa yote kwa yote, mechi ya kesho tunaenda uwanjani, tukaage wachezaji wetu wanaenda Zanzibar na tuwape pongezi kila kitu na kila kitu baada ya paredi kubwa na hamasa. Ila sasa pale kutoka pale tunaenda wapi? Zanzibar. Kucheza na nani? Na Azam.
Na Azam.
Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Hapa sasa wile mwana hawile mundu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ehe. Awile mwana hawile mundu. Sasa eh?
Maana yake nini? Maana yake nini?
Yaani afe mtoto, umeelewa vizuri?
Ehe.
Afe mzazi, afe mtoto, afe nani? Mpaka jambo lifanyeje? Lipite. Wewe umewahi kuona lugha hiyo? Umewahi kuisikia?
Ndio nimesikia kwako mzee Kilinge.
Umesikia kwangu eh? Ah, sasa vingine nitakuwa siwezi kukutafasiria kwa sababu hivi vinapatikana katika utaalamu zaidi. Umeelewa vizuri? Eh, yangu awile mwana awile mundu. Sasa ina maana awile mwana awile mundu. Chochote kile. Ale mwangu aume. Wewe unajua maana yake? Umeelewa eh? Ajala dola la mwangu maana yake afanyeje? Atoke. Sasa Azamu kajilengesha kule. Kuwa nani? Kuwa nani? Kuwa yeye anaenda kuchukua nini? Anaenda kuchukua kombe.
Sasa Azam mimi nilikuwa namtafuta siku zote, labda nikwambie. Azam, ndugu mwandishi, katika mtu ilikuwa namsaka na namtafuta. Azam ilikuwa namtafuta kweli kweli. Yaani Azam ilikuwa namtaka kweli kweli.